Hali gani mpenzi mtazamaji, karibu katika mfululizo wa simulizi yetu. Niwie radhi kwa sauti yangu inayo saundi na mafua fulani hivi, si unajua tena hali ya hewa eh? Yep, basi leo nimekuletea kigongo kile kile, siri yangu nina jinsia mbili zinanitesa, tukiwa katika sehemu ya 11. Basi tunaendelea pale ambapo tuliishia na simulizi yetu tamu kabisa, lakini niendelee kukusihi mtazamaji, endelea kusubscribe channel yetu hii ili kuweza kupata mfululizo mzuri kabisa. Unajua unaposubscribe unapata mtiririko mzuri sana wa hizi sehemu zinazoendelea. Kwa hiyo hilo ndio kubwa zaidi kuweza kulifanya kwa wakati huu hapa, ili tuweze kwenda pamoja na tuweze kwenda sawa kabisa. Na tunaendelea pale ambapo tuliishia. Tumeishia kwamba nimeamua kuacha kila kitu kwa sasa, kwa sababu kama sitofanya hivyo basi nitasababisha matatizo makubwa zaidi. Maana nilikuwa namchukia mzee Michael tangia aliposababisha kifo cha mama yangu kiuzembe. Ila kwa sasa yule nimemchukia zaidi, nahisi kama mzee Michael sio baba yangu yule. Yalikuwa ni maneno ya mwisho kabisa ya Brighton. Nilimkumbatia Brighton kwa kumpongeza baada ya kuona amechukua maamuzi mazuri kweli kweli, tena maamuzi yenye busara, ambapo wala sikutegemea wala sikuwaza hata kidogo kama Brighton angechukua maamuzi hayo. Lakini pia alinitaka mimi niweze kubakia na siri hiyo. Hakutaka yeyote yule aweze kufahamu kuhusiana na siri hiyo, wala hakutaka hata Brian kuweza kujua kuhusiana na kinachoendelea. Hey! Kwa upande wangu mimi haikuwa shida kabisa, wala halikuwa tatizo kabisa kuweza kuishi nyumbani kwao kina Brighton, kwa sababu urafiki wetu ulifikia hatua nikawa kama mtoto wa familia ile. Lakini vile vile Brian alitokea kunipenda tu kutokana na uwezo wangu mkubwa sana wa utendaji wa kazi, ambao nilipata nafasi ya kufanya kazi katika kampuni ya mzee Michael iliyokuwa inasimamiwa na Brian pamoja na mzee Michael. Basi maisha yaliendelea kusonga mbele, lakini hatimaye kuna mambo mengine mapya ambayo yalinishtua sana na yalinishangaza mno. Nakumbuka siku hiyo Rosemary hakwenda kazini. Mtazamaji, kabla sijaenda mbali zaidi, naomba nikukumbushe kwamba hii ni simulizi ambayo rafiki wa Brighton, yani Amos, anaendelea kumpatia mwanadada huyu mwenye jinsia mbili jinsi ilivyokuwa mpaka Brighton kuweza kufikia hatua ya kuwa kama mwendawazimu vile, japokuwa ni msomi mkubwa wa sheria, lakini amejichora tatu mwili mzima, afu amekuwa muuni hatari. Na pia huyu Amos ambaye ni rafiki wa Brighton anaendelea kutoa hii simulizi na atakuja kusema kisa cha Brighton kuweza kupata hitirafu hiyo katika ubongo wake, lakini na pia kwa nini aliweza kumuua mchumba wake huyo pamoja na baba yake. Basi kitu ambacho kilitokea sana na kunishangaza ni kwamba siku hiyo Rosemary hakwenda kazini, akidai kwamba anaumwa. Mzee Michael, mimi, Amos pamoja na Brian tulielekea kazini. Majira ya saa 6 mchana mimi ilinilazimu kuweza kurudi nyumbani kuchukua faili fulani hivi ambazo zilikuwa zinahitajika kusainiwa na chief officer ambaye ni Brian. Na niliporudi nyumbani kwa ajili ya kuchukua hizo faili, basi nilitumia usafiri wa bodaboda tu na nikamsubirisha kwa nje, kisha mimi nikasukuma geti, yani mlango mdogo wa getini pale, ili niweze kuingia ndani. Nilipoingia sebuleni nikamkuta Rosemary akiwa pamoja na brother Manny ambaye ni Brown. Hata kazi yeye alikuwa hataki kufanya yani. Mikao alikuwa amekaa, unaweza kusema ni mtu na mke wake. Tena wapo katika pozi za ndoa changa zile. Rosemary alikuwa amekamata demo ya kuchezea game. Anafundishwa kucheza game na Brown. Huku wamewekeana miguu. Mtoto wa kike Rosemary amevalia kigauni kifupi ambacho kiliacha sehemu yake kubwa mapaja wazi. Lakini pia manyonyo yake yote manene yalionekana yakiwa wazi kabisa yani. Kitendo cha mimi kuingia ndani walishtuka sana, lakini mimi niliamua tu kupotezea, nikajifanya kama sijaona vile ambacho kinaendelea. Lakini siku hiyo nilishtuka sana kwa ile mikao. Nilizama chumbani kwa Brian nikachukua faili, kisha mimi nikaondoka zangu, wala sikusema jambo lolote. Baada ya kufika kazini, masuala ya kazi yalifanyika kama kawaida. Hatimaye majira ya jioni, basi mimi na Brian tulitoka kutumia gari moja, huku mzee Michael yeye akitoka na gari yake pamoja na dereva wake ambaye alikuwa anamuendesha kila siku. Tukiwa tunarudi nyumbani, nilijaribu kumchimba Brian, labda kama anahisi ama anajua chochote kile, ama anahisi kitu chochote kile kuhusiana na mama yake wa kambo ambaye ni Rosemary. Na Brian niliongea naye kama ifuatavyo. Brian, hivi unahisi kabisa kuna usalama wote kati ya Brown pamoja na Rosie wanavyokuwa wanabakia nyumbani?
Make umri wa Brown na Rose kama wanaendana hivi na wote vijana wale. Nilijaribu kuzungumza na Brian kama utani fulani hivi ili angalau kuweza kusoma hisia za Brian zilivyo. Amosi, unajua mzee Michael bwana amefanya makosa sana kumchukua yule binti mdogo vile. Alafu amekuja kumweka ndani wakati anajua kabisa ana vijana wadogo wa kiume. Kuna mambo unaweza ukamlaumu shetani bwana, lakini kumbe shetani wa kwanza ni wewe mwenyewe. Yule manzi mwenyewe namuona kabisa hajatulia. Sijui mzee kavutiwa na matako yale, yani sijui mapaja yale, sijui mimacho ile. Mwanamke kaka kimalaya malaya yani. Mimi sidhani kama Brown atambakisha yule. Maana dogo naye mambo yake haeleweki yule. Mimi nikamwambia, sasa unahisi mzee Michael kweli atakuwa anamtosheleza yule mtoto? Na umri wake kama vile ambavyo umeenda mzee? Ah, hakuna kitu hapo. Hofu na wasiwasi wangu mimi, siku moja mzee atakuja kufia mapajani kwa mtoto wa kike. We mwache azidi kuendelea tu. Kwa nini unauliza maswali hayo lakini Amos? Au na wewe ushamuelewa mama yako nini? Oho. Hapana, hapana. Mimi nimeuliza tu kama mazungumzo. Kwani kuna tatizo lolote juu ya jambo hilo? Hapana. Mimi nakufahamu vizuri sana we bwana. Huwezi kuuliza kitu bila kuwa na sababu ya msingi. Hapa nahisi lazima una sababu ya msingi ya kuniuliza mimi hivyo. Maongezi yalikatika baada ya Brian kupigiwa simu na mchumba wake. Akawa anaongea naye mpaka tulipofika nyumbani. Baada ya kufika maeneo ya nyumbani, niliketi sebuleni kwa ajili ya kutazama taarifa ya habari. Brian yeye alielekea kuoga, huko Brown akiwa zake chumbani akicheza gemu kama kawaida yake. Hatimaye chakula kiliandaliwa mezani kwa ajili ya kula. Mimi nilitoka kidogo nje kwa ajili ya kuweza kuongea na simu ambayo ilikuwa nimepigiwa na Brighton akiwa zake Canada huko chuo. Wakati nikiwa nazungumza na simu, mara niliguswa na mkono laini maeneo ya suruali yangu, tena katika zipu kabisa. Nilivyotizama mkono, nilibaini kabisa ni mkono wa Rosemary. Alikuwa amesimama kwa nyuma. Harufu yake nzuri, alikuwa anatumia perfume fulani hivi ya matunda kwa jina la Body Secret. Ilinifanya nikate kwanza simu ya Brighton ili kuweza kugeuka. Kweli alikuwa ni Rosemary, amevalia kigauni chake kifupi kama kawaida. Alafu amesimama akitabasamu bila wasiwasi kabisa. Nimemiss kuzungumza na wewe. Ndio maana nilivyokuona unatoka nje na mimi nikaamua tu kukufuata huku huku. Mambo Amos. Alizungumza hivyo huku akiwa anatikisa nywele zake ndefu huku akizivutavuta. Midomo yake ilikuwa anaichezesha kwa pozi, utasema malaya wa Kinondoni kaona mteja. Kwani wewe unataka kitu gani hasa? Unajua mpaka sasa hivi mimi sikuelewi. Kuna mambo unaona unayafanya humu ndani sielewi eti. Sasa hivi unanifuatafuata tena na mimi. He? Mbona unataka kusababishia matatizo? Unataka kunisababishia na mimi pia matatizo we mwanamke? We ni mke wa mtu sasa. Hebu jiheshimu na tulia na mumeo bwana. He? Ebo? Yaani hili sijui likoje. Umekaa kizeezee tu, unajidai mzee wa busara mwenyewe. Sikiza wewe, mimi nimekufuata hapa, nataka tu namba za Brighton. Najua namba zake wewe lazima utakuwa nazo. Kingine kuhusu mambo yanayoendelea humu ndani, we haya kuhusu baba. Yule mzee hata mimi hanifikishi ninapopataka kufika. Kwa nini nisipate damu changa kama mimi ili niweze kufika ninapopataka? Halafu kumbuka kwamba hata wewe ni mwanaume na ukitaka vile vile nitakupatia babangu. Kwani shida nini? Hey. Wewe kweli utakuwa na pepo yako we mwenyewe, tena utakuwa na mapepo. Pepo na mapepo, tena wale mapepo wachafu kabisa. Ka, ka. Mungu wangu, hii dunia inaenda wapi lakini? Hii lione kwanza, ukute wewe ni shoga. Maana hata sikuelewi ujue. Yaani umekaa kiumbea umbea tu kama jike. Hebu nigee hizo namba za Brighton na shida naye mimi. Yaani Rose alionekana akizungumza bila wasiwasi wala shaka aina yoyote kabisa. Wakati mimi nikiwa bado nimesimama naye anazungumza utumbo wake, mara Brown akatoka nje na alifanikiwa kumwona Rosemary akiwa amesimama karibu yangu na kigauni chake kile kigauni cha kimalaya malaya.
Kabla sijaenda mbali zaidi, mtazamaji, ni kusihi kuendelea kusubscribe channel yetu ili tuweze kwenda sambamba na uweze kupata mfululizo mzuri kabisa wa hii simulizi ya Siri Yangu Jinsia Mbili Zinanitesa iliyoletwa kwako na mimi msomaji wako mahili. Unataka kujua ni nani? No, I'm nameless. Unknown. Sitaki mnijue. Okay, so tunaendelea. Brown alivyoona hivyo alipiga hatua mpaka karibu yangu akiwepo Rosemary. Motherfucker, unajidai mstaarabu lakini kumbe mpumbavu mmoja wewe. Na we demu, mbona ueleweki wewe? Kuwa na msimamo basi. Rosemary aliondoka baada ya kumwona Brown akiwa amefika pale na kuanza kuzungumza mambo sio. Baada ya Rosie kuweza kuondoka, cha kushangaza Brown alienda mbali zaidi na kuniambia, kaa mbali mzee. Kaa mbali sana na huyu manzi mwanangu. I say, kama kweli nitagundua kuna chochote kinaendelea, nitakuharibu mzazi. Yaani kaa mbali kabisa na manzi huyu, I say. Alizungumza kibabe sana mpaka poda Brown huyo. Maana yeye kazi yake ni kuwa bisho, kupaka poda, kukaa sebuleni pale, kuangalia TV, kucheza magame, kazi hataki. Kisha akaondoka zake. Mazingira yalionekana ni kwamba pengine mimi na Rosie kuna kitu kati yetu kilikuwa kinaendelea. Lakini mimi binafsi hali hiyo ilinifanya kuamini kabisa kwamba pengine Rosie alikuwa anatoka kimapenzi na Brown ambaye ni mtoto wa mzee Michael. Swala hilo lilinifanya mimi kuweza kuanza kufikiria sana bila kuweza kujua kitu halisi ambacho Rosemary alikuwa anakitaka katika familia hiyo. Nikiwa nafikiria sana, hatimaye Brighton alinipigia simu tena. Mbona ulikata simu ghafla mzee? Ah, ndugu yangu yule mwanamke ni malaya. Eti alinifuata. Nikajikuta tu nakatisha maongezi. Yupi huyo? Yupi tena aliyekufuata? Unamaanisha Rose alikufuata wewe tena au? Ndiyo huyo, hakuna mwingine. Alafu vile vile kaka, nahisi huyu mwanamke mbali na mzee kaingia tena katika uba na ndugu yako Brown. Kuna mambo ambayo yanaendelea, unajua sielewi kabisa. Ah, acha utani Amos. Unataka kuniambia kwamba Rose tena anatoka na Brown hapo hapo nyumbani? Kaka, nakwambiaje? So utani ndugu yangu. Hivyo ndivyo ilivyo. Sema bado sijapata uhakika kabisa. Ila nipatie siku chache na kuhakikishia hili jambo. Ah, sawa kaka bana, fuatilia kwanza upate uhakika. Kama kweli ndo hivyo, da, aisee kuna kazi inatakiwa kabisa nikupatie wewe kuweza kuifanya. Ukigundua kwamba kweli huyo manzi anatoka na Brown, basi lazima kuna kitu kikubwa ama kuna shida, yani kuna kitu nyuma ya huyo mwanamke. Inatakiwa uachane na kazi, nataka ufanye kazi ya kumfuatilia zaidi kiundani kuhusiana na yeye ili tuweze kujua sababu ya yeye kutaka kuvuruga familia. Lakini kingine nataka kukuambia hivi kaka, moyo wangu kuna mwanamke kaimba tena moyo wangu rafiki yangu. Kivipi kaka? Kaimba? Kaimba moyo wako, yani unamaanisha kwamba umependa tena kaka? Ndio kaka, nimependa kaka. Na nikimaliza tu masomo mimi nataka nirudi huko kwa ajili ya kufunga ndoa kabisa. Kama alivyoniumiza huyo malaya Rose huyo, na mimi nataka nimuumize. Da, kama kweli kaka, siwezi kukuzuia. Lakini naona kama umefanya haraka sana. Lakini kaka, kingine, huyu mwanamke anataka namba zako. Lakini pia kama ana nilijikuta nataka kumwambia Brighton kwamba yule Rosie anataka vile vile ananitaka mimi tena kimapenzi, lakini niliamua kukatisha baada ya kumuona Brian kanifuata nilipokuwa nazungumza na simu. Nilipatia Brian simu ili aweze kusalimiana na Brighton. Baada ya kusalimiana ndugu hao wawili, tulielekea ndani kwa ajili ya chakula, mimi pamoja na Brian. Tulikula chakula vyema kisha tukaelekea kulala wote watatu tukiwa tunaishi kama ndugu. Yani ndani ya hii nyumba iliyo chini ya himaya ya mzee Michael tulikuwa tunaishi hivyo, lakini kila mmoja akiwa na chumba chake, yani kila mtu alikuwa na chumba chake. Majira ya usiku, nakumbuka ilikuwa kama saa 6 usiku hivi, nikiwa kitandani na chati na mchumba wangu kabla ya kulala. Nilichati naye sana mpaka saa 7 hivi usiku. Ila nazima taa ili niweze kulala, kitasa cha mlango wangu kilionekana kinaguswa. Niliogopa sana, nikahisi pengine wachawi ndio wanataka kuja kuniwangia, lakini nilikuwa na hofu sana. Niliuliza, nani wewe? Hakuweza kujitambulisha zaidi, ilisikika sauti ikisema, fungua mlango, kuna tatizo. Sauti yake nilifananisha na Brian.
Kumbe alikuwa ni Rosie bana. Aliamua tu kuzungumza kwa sauti ya Brian. Haraka niliamka na kufungua mlango, akazama ndani ya chumba changu Rosie akiwa na taulo amejifunga kiunoni. Wewe umefuata nini tena mundani? Muda sio mrefu umenisababishia balaa. Bado tena umenifuata na huku. We mwanamke wewe, una matatizo wewe? Bwana we, sikiza nikwambie. Mimi naam bwana. Yule mzee mimi hata anitoshelezi. Afu hujui tu mimi nilikuwa nakutamani wewe. Afu mimi nataka bwana unipe. Rosie alizungumza hivyo kikawaida tena kabisa, tena bila hata wasiwasi wa aina yoyote ile. Tena wakati anazungumza alikuwa ananisogelea ili kuweza kunikumbatia. Wakati huo nilikuwa na boxer peke yake. Kwa hamaki nilimsukuma Rosie akajikuta anaangukia ukutani. Lakini pia alikuwa ameendelea kunikamata na kunikumbatia. Wakati huo nilikuwa na boxer. Basi. Kwa hiyo alivyoanguka chini mimi akanivutia kwa juu. Tena alivyoanguka taulo likawa limefunguka na ndani alikuwa hajavaa kitu chochote. Mambo yote yalionekana wazi kabisa. Nilijaribu kujiondoa katika mwili wake, lakini Rosie alisema, kama hutaki napiga kelele kwamba unanibaka. Halafu utaona jinsi ninavyokutengenezea msala mzito kweli kweli. Mimi nakwambia nataka, alafu unanibania. Unajua ukifa inafukiwa na michanga hiyo. Bwana bwana, ilikuwa ni mtihani mkubwa sana kwangu mimi siku hiyo. Je, unahisi nini nilifanya? Kuchukulia picha kama ungelikuwa ni wewe, ungekula mzigo ama ungeacha? Usikose kipande kijacho kujua zaidi kumbaka kwangu haya. Kumbuka kwangu haya ni matukio ambayo nasimuliwa. Irene mrembo kabisa mwenye jinsia mbili kuhusiana na Brighton, kwa sababu ama kuweza kupata sababu za huyu Brighton kuweza kuwa muhuni na mkorofi kupitiliza. Wakati huo wakiwa ndani ya taxi kuweza kuelekea ofisini kutafuta msaada wa mtu ambaye angeliweza kusimamia kumtoa Brighton mahabusu baada ya kuweza kumshambulia Shedrack aliyewahi kuwa mchumba wangu mimi Irene mrembo mwenye jinsia mbili. Sina tena la ziada katika hili, nipende tu kuendelea kukusisitiza mpenzi mtazamaji, basi endelea kusubscribe channel hii ili uweze kuwa kwanza kabisa kujipatia mfululizo uliotiririka vizuri kabisa katika YouTube yako. Unajua kuna faida ya kubonyeza alama ya kengele. Faida yake ni kwamba kama leo umesikiliza sehemu ya kwanza, basi kesho nitakapokuwekea tu sehemu ya pili, yani ile nikiupload tu pap, basi inakuja taarifa kwako kama ujumbe kwamba tayari sehemu ya pili imeshawekwa katika ukurasa huu wa YouTube. Kwa hiyo unapata mwendelezo wako professionally kabisa. Mimi sina la ziada na najua mnapenda kunijua, but I don't want to, na mimi ni Unknown. My name is Unknown, Nameless. Tukutane tena next time. Bye bye.